Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga, Engineer Hersi Said, amesema kuwa anachoangalia zaidi ni timu yake kuendelea kupata matokeo ama pointi tatu kwenye kila mchezo na wala hazingatii timu zilizopo nyuma zinapata matokeo ya aina gani. Bwana, kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit ambayo inakusogezea story moja kwa moja kutoka pale Jangwani, kutoka kwa Engineer Hersi Said, ambapo anakuambia kila mtu ashinde mechi zake, na ni kwamba mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM hapa nikimzungumzia Engineer Hersi Said ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya usajili ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa anachokiangalia yeye zaidi ni pale ambapo timu yake inaendelea kupata pointi tatu kwenye kila mchezo, na wala kwa upande wake yeye hazingatii timu zilizopo nyuma kuwa zinapata matokeo ya aina gani. Hersi alisema wanachohitaji zaidi ni kwa sasa ni kuona timu haipotezi mchezo wala kufanya vibaya, na ndio maana wakati wote yupo tayari na wachezaji na yupo karibu pia na wachezaji pamoja na benchi la ufundi ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyopangiliwa. Akipiga story na Sport Hit ya Talent Online TV, Hersi alisema kuwa matokeo ambayo timu yao inapata msimu huu yanamridhisha kila mwanayanga kwa sababu timu inaongoza ligi ikiwa haijapoteza mchezo wowote, licha ya kuwa timu hiyo ina wachezaji wengi wa wapya na benchi la ufundi jipya. Hivyo kufanya vizuri ni jambo jema kwao, huku akiongezea kuwa wao hawaangalii waliopo nyuma yao wanafanya nini, wanachozingatia ni kuona timu yao inaendelea kushinda. Na haya tu ni yale ambayo aliweza kuyazungumza. Anasema sisi kama viongozi tunaiandaa timu yetu kwenye mchezo unaokuja. Hatuna sababu ya kuangalia aliyepo nyuma yetu anafanya kitu gani. Mimi huwa sishiriki kwenye kuwaza kuhusu timu nyingine. Tunaiandaa timu yetu iliyoko nyuma, aliyeko nyuma atajua mwenyewe. Tunafurahishwa na mwenendo wa timu yetu. Kwanza tunaongoza ligi tukiwa hatujafungwa. Kumbuka hii Yanga ni ya wachezaji wengine, ina wachezaji wengine wapya na hata benchi la ufundi lina watu wengine ambao hawakuwepo awali kwenye timu. Kwa hiyo kuona watu hawa wanaungana na kupata matokeo mazuri ni jambo la kushukuru Mungu, alisema Engineer Hersi Said, ambapo alikuwa akipiga story nasi hapa Talent Online TV. Bwana, nikukumbushe pia kwamba Yanga ndio anashikilia usukani akiwa na pointi zake 38, kitu kama hicho ya 39 38, ambapo namba 2 anashikilia Simba Sport Club akiwa na pointi 32. Naam, 32 kama sikosei, 32 kitu kama hicho. Lakini pia Azam naye akiwa na 29. Kwa hiyo msimamo unasimama kihivo. Kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada, na kwamba tukutane tena kwa wasaa mwingine kwa habari za michezo na burudani. Asante.